Kuwe na stendi ya kisasa na vibanda vya kisasa ili muweze kuvutia watu kuweza kupangisha, at the same time pia mabasi au na malori yaweze kupaki. Sasa inaonekana hilo agizo halijatekelezwa, ingawa hapa nimeona kwenye 2024 24 25 mmesema, lakini naona kama hamjasema vizuri. In case hata mkiitwa wiki ijayo, sidhani kama ni kitu ambacho kinashawishi, kwa sababu ni agizo la muda mrefu kwa lengo hilo la kupafanya pale muweze kupata mapato zaidi, na sioni kama mmefanya kitu hapa kwenye ile agizo. Ni kwa sababu mwisho wa siku sisi huku tunatakiwa tukiitwa kesho tuweke status yetu, limetekelezwa, halijatekelezwa ama sivyo. Kwa hatua hii inaonekana moja kwa moja hamjalitendea hilo agizo na mmeidharau kamati. Mnaweza mkajikuta mko kwenye shida kubwa, kwa sababu kutokana na nature ya agizo yenyewe ilivyo. Naomba clarification and then mjadili kwa ukubwa wake.
Niseme tu kwa agizo lilivyoandikwa lilikuwa pia limetoa option ya kwamba wafanyabiashara kujenga, na nafikiri labda sasa kama liliagizwa tofauti likaandikwa tofauti, hapo ndo kutakuwa na changamoto katika utekelezaji. Lakini nikutoe hofu ni kwamba na sisi tumejipanga kuhakikisha tunalitekeleza kama tulivyojibu hapa kwamba tumejipanga na tumeendelea kutafuta wadau kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaandika andiko zuri la kisasa ambalo litatuwezesha kupata stendi ya kisasa. Na chuo cha mipango wameshafika, wameliona eneo, kwa hiyo wameahidi mwezi wa 7 mwanzoni watakuja kwa ajili ya kuanza hizo taratibu, watuandikie andiko tuone tunaweza tukaliuza kwa ajili ya uwekezaji au hata kwa kutumia wizara kwenye miradi ile ya PPP, tutaona tunafanyaje ili tuweze kupata stendi nzuri.
Ya wataalamu ambao walikuwa wanahusika na uandishi wa andiko hili, wakadiriaji na wathmini na nani. Sasa jinsi tutavyoendelea, nadhani kwa utaratibu tutaanzia hapo kwenye andiko letu ili tuweze kupata fedha nje ya bajeti yetu. Kwa kweli kwa bajeti yetu hatuwezi kutekeleza, au kwa wadau hao wanaojenga hatutakuwa na stendi yenye ubora. Kwa hiyo tumeanza mchakato wa kuandika andiko hili ili kusudi tuweze kupata fedha.
Tunaona kwa wenzetu Morogoro, Chalinze, wapi na kadhalika. Lakini mkuu wa mkoa, nikuombe hili, tuna mradi ule wa TACTIC ambao unaenda kwenye miji ile mikubwa. Nilishawahi kuomba bungeni ule mradi tungelobi uje Manyoni. Nadhani hizi changamoto za masoko ya kisasa, stendi ya kisasa, barabara za lami ungeweza kuisha. Hii inaweza ikawa suluhisho kubwa kuliko kutegemea tuombe hivi hela vidogo vidogo. Baada ya kusema, nakushukuru sana, asante sana.
Kwa mkaguzi kwamba nia inaweza ikawa ni nzuri, utekelezaji mmefanya, lakini njia mlizopitia zimeenda kuleta tatizo tena badala ya kuwasaidia. Na nyinyi halmashauri kama wamiliki ndio mnatakiwa msimame mbele, alafu wengine wafuate. Anaweza kule akajenga mtu binafsi, lakini mkahusika moja kwa moja kwenye kudesign, kupima, kuelekeza material gani zitumiwe, kiasi kwamba wakimaliza wote kujenga ni kama amejenga mtu huyu, lakini wamejenga mtu tofauti tofauti. Kwa hiyo hilo nalo tulichukua kama ushauri, sio kwa mradi huo tu, kwa miradi mingine yote tunaofanya, kwa sababu tunasema ile PPP lazima ionekane, lakini sio ile PPP sasa ya kuacha mtu mwingine anaweka kibanda kimeelekea huku, mwingine kimeelekea kule, kwamba ule mchoro unakamilika, material gani itatumika itakamilika, standard gani zinatakiwa zinakamilika, alafu sasa ndio kila mtu anafanya nini, anajenga. Lakini hata wakati anaanza kujenga, usimamizi ni 24/7 pale kama halmashauri, ili kupata kile kitu ambacho tunakihitaji. Kama tunavyoongea, mkoa wa Singida eneo lake la kimkakati, lakini ndani ya mkoa wa Singida Manyoni ni kimkakati zaidi. Kwa lazima na nyinyi wenyewe mlibebe hilo na muone kwamba mnakuwa mbele zaidi kuliko sisi wengine katika kuhakikisha kila kitu chenu kinakuwa bora na kibora.